Unajua tofauti ya watoto wa viongozi na watoto ya sisi, kitu ambayo nimenotice. Mfano mimi kama niko mkubwa, mtoto sio ya wa kiongozi, ndoto yangu ni kuwa kufanya biashara, kuajiriwa, kufanya, lakini ya watoto wa viongozi wenyewe tayari wakishakuwa wakubwa, yani wenyewe wakuta wanafungua foundation kusaidia watu, yani vitu ambavyo vinajihusisha sana na kusaidia jamii. Huko mnapokuwa katika familia zile za uongozi, yani vitu gani ambavyo mnakuwa mnaviona?
Ulikuwa huwezi kumaliza hii interview bila swali lingine
Ukijaribu kufuatilia unaona kama Asma hapa ana foundation yake inadili na kusaidia watu.
la uchunguzi.
Kuna watoto wa viongozi wengine wana ma foundation inadili na kusaidia watu.
Yeah.
Ila kwa sisi watu wenyewe, nikishakuwa mkubwa, ni biashara, ajira, kuajiriwa. Sasa natamani kujua yani kwamba katika malezi zao kitu gani ambayo wanakuwa wanajengwa nayo ambayo inapelekea wanapokuwa wamemachua wanajilenga zaidi mwenye kusaidia jamii.
Kwa mfano kama sisi hapa nitasema kwamba marehemu yeye hakuja katika familia hayati
Hayati. Hayati. Marehemu ni baba yangu mimi. Yes.
hayati hakuja katika familia ya rich family.
Okay.
Kwa hiyo amekuja katika very poor family na alikuwa anahakikisha kwamba tunaelewa yeye ametoka wapi.
Okay.
Sio kwamba sisi tumezaliwa tumekuta maisha yako vile, lakini kuna maisha mengine ambayo hatuyajui na angependa kutuonyesha yako vipi. Na kwa yeye ni kwamba yeye ndo akawa niseme the blessed one katika familia yake ambaye amefika pale alipokuwa amefika.
Okay.
Lakini unakuta ndugu zake wengine bado wako katika hali ambayo ni tofauti na hali ambayo yeye yupo.
Okay.
Kwa alikuwa anahakikisha kwamba tunaelewa, tunakwenda, tunaangalia maisha yakoje, yanakaa namna vipi. Sawa, unaporudi nyumbani unakuta maisha yako hivi, lakini maisha yako kuna aina tofauti ya maisha.
Okay.
Na kwamba ukiwa kama wewe umebarikiwa, uweze kumbariki na mwenzio katika njia yoyote ile ambayo utakayojua wewe na utakayoweza wewe na utakayopenda wewe.
Okay.
Kwa sababu unapombariki mwenzako hutakiwi kubariki kwa naye, hapana. Fanya kitu ambacho unapenda,
Okay.
unakimudu, na wala usiende ukaibe, sijui ukafanya nini, hapana. Kile ambacho unacho basi msaidie mwenzio. Yeah.
The Bantu, The Bantu.